Mungu moja hii ubwa imenizoea. Itakuja kunitambua hii shetani. Cha ile siku nitakuja hapa na mkebe mzima ya siafu, ndio itajua mimi ni nani. Lakini nasemaga heri kuumwa na umbwa kuliko kushikwa na makajo. Unajua umbwa ikikuuma itakupea tu rabies. Na rabies sio baya sana. Ukilabwa na punda inapona tu. Lakini ukishikwa na makajo utalala ndani. Unajua hiyo hata ukilabwa na punda 15 haisikii dawa.
Kucha. Unajua nimekutafutia sana.
Kaikajo, nilikuwa nimekumiss.
Kwanza ulitoa chano ulinitukana ukatoroka. Ulitani sitakupata.
Kaikajo, kukusalimia kubafu ni kutukana, na je ningekuita burukenge. Kwa majina naitwa Njuguna, mimi ni mtangazaji. Natangaza Malemale, Chomelea, Noa Visu na kadhalika. Ama kajo sijawahi kuwa na bahati nao. Tangu boxer ile yangu ya pinki potee. Ni mikosi tu. Haidhuru. Wanaume ni kufinyiliwa.
Kwanza hizi vitu umeuza ngapi leo? Hebu ni kwara yangu ama nikusukume ndani?
Ai, Kajo. Leo tu niko mbele nyuma niko na 200. Unaweza kuwa na change angalau nikule managu na mabofro.
Haya, tembea hapo sawa.
Kai, si uniachie ka 50 angalau ninunue mosquito kwa. Sasa ukininyonya, umbu zininyonya usiku.
Kwanza uko na bahati sana nimekubali 200. Hata wewe sinachukuanga 1000. Tembea na Yesu. Na hizi vitu.
We. Nani amekwambia uweke maziwa?
Nilikuwa naonja tu kama chumvi imetosha.
Eti nini? Kwani mnaekanga maziwa chumvi?
Pole mama.
Funika hiyo maziwa. Na nipate hata tone moja haiko. Nitakukamua maziwa ingine. Huyu msichana sijui shida yake inakuanga nini. Dakika 15 haziwezi isha kama hajatumbukiza kitu kwa tumbo. Kukula tu. Utadhani hiyo tumbo yake imetoboka. Trufena, hata sitaki kukumbuka hizo chapati zangu 15.
Mimi naitwa Trufena. Nafanyanga kazi ya kuteswa tu hapa kwa Madam Makena. Mama ni mchoyo tu na chakula sijui kama nini. Juzi amenipigia kelele tu siku nzima. Ati sababu nilikula chapati zake. Na mimi sikula hata. Nilionja tu chapati 4 na nusu peke yake. Hiyo pia ni kitu ya kufaa mtu apige kelele.
Ukimaliza kile unafanya, uende kwa mama mbogo nichukulie matunda zangu. Na nikipata hata moja haiko, utanitambua.
Anadhani yeye ni mjanja. Atajua Nairobi tu kukuja jana. Lakini naomba Mungu anitoe tu huku. Otherwise nitakufa na njaa. Na naomba tu nipate tu shilingi kidogo, angalau nifungue kakisiaga kakusiaga unga. Hapo najua sitalala njaa.
Mare kwa mare. Mare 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 mare. Mare kwa mare mare kwa mare. Mare kwa mare mare kwa mare. Mare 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 mare. Mare kwa mare mare kwa.
Wa kutukanio virahisi. Lakini uongo mbaya. Wasichana wengine wakiumbwa, huyu alipigwa kama vikoji. Sema kuiva. Jehova, huu ni mtoto wa watu.
Naitwa Jabi aka Miss Babes. Nafanya kazi kwa Ifrat Next house number 5 kwa Mama Boy.
Njambi! Nguo za mdosi nazo?
Mdosi mgani?
Si bosi wako. Ama hizi si nguo za mdosi umeiba?
Ai, hapana. Hizi nguo nilibaiwa na mdosi wangu.
Mama Boy.
Hapana, baba boy, mama boy anaga taste kama hii yangu.
Haiya. Unang'ara smart kushinda mdosi wako?
Ai, kwani kuna ubaya?
Hey. Hujui wa mama wewe. Wacha mama Boy akupate hivi, utaenda kuwa smart ushago kwenu.
Mi naitwa Kalekye na nimeandikwa kazi ya nyumba hapa kwa Inya Kivisi, nyumba namba 7. Na Njambi ni best yangu. Sijui mbona na suspect relationship ya Njambi na mdosi wake si ya kufua na kupiga dasta peke yake. Hapa lazima kuna mambo.
Sasa aka gaguo ndio kanababaisha watu. Sasa nikiwavalia Doris Ngavana, si watashikwa na wazimu? Kalekye hii hata si kitu. Miu ng'ara ma designs, ma Louis Vuitton, si tafadhali.
Si? Lois Kiboito ndio nani?
Ai mami, kaa na mimi nikuoneshe mambo.
Ah, Njugush, kumbe uko area. Njuguna.
Gai. Turu, kumbe uko hapa.
Yaani ni msichana mwingine amezipalia pale, ogopi kama atakung'utwa na Awiti.
Hai hapana, msichana mgani?
Si yule mkano na mkula na macho utafikiria ni sambusa ya viazi.
Hai hapana, ni sababu ya kuchoka. Nasimama kama nimelala.
Njuguna, kwani unalalanga kama umefungua macho?
Wewe, hii ni Nairobi, wacha nikuambie, lazima ukae rada. Sasa unaweza lala ujipate na gozi peke yake, kila kitu imeenda.
Haya, wewe endelea na usingizi, acha nikimbie.
Good night Turu.
Mimi kwa majina naitwa Awiti. Nafanya kazi hapa kwa Mama Sharon hapo tu namba 10.
Awiti. Mama. Kwani uko na shares kwa hii kibanda?
Kwa nini?
Unatafuna tafuna hapa kila kitu, sasa utatafuna terere mbichi ukifikiria ni muguka.
Oh, ni mchongo wano.
Mchongoano, Awiti. Siku mzima unashinda kwa mama mboga.
Si mama mboga ametoka kaniachie kibanda yake nimchongie. Mimi nishikilie biashara ya nani? Kwani mimi ni babysitter? Ukweli ni huyu mama mboga alikuwa ananyemelea boyfriend yangu Njugush. Nikagundua, nikampea options ngapi? Mbili. Either ahame ama nikuwe nakuja kuchukua matunda ya 30 bob kila siku.
By the way, Njuguna ako around.
Ala.
Unajua ningekuwa mtu mbaya, ningeambia Awiti vile Njugush ananyemelea kale kasichana, lakini mimi huwa sipendangi udaku. Wewe kula kula tu hapa na Njuguna wako anaenda. Mungu mmoja nilijaribu, lakini udaku ni kama kufura tumbo, lazima tu itoke.
Anaenda wapi na bado hajanibambana na zile mtura za njora?
Sikale kasichana kaile flat ingine, kale kanavaa nguo za mdosi wake.
Eh?
Anapeleka Njuguna mbio kama baiskeli mpya.
Unamaanisha nini?
Ukiona macho anamwangalia nayo, unajua ile macho Luya anaangalianga nayo joko. Usikadharau, ako na pesa.
Yaani hiyo ngongro kinatoka mahali imetoka inakuja kuninyang'anya mimi boyfriend. Ati kwa sababu iko na pesa. Pesa makachia. Hivi tu ndio mtu anakali wangu wa uso, alafu anaanza kusema ati ameonewa. Okay, ni sawa. Badala Njuguna kuja kuniona, hiyo ndio kazi yenye anafanyanga.
Simlaumu, msichana pia si kidogo.
Oh. Sasa mimi ndio kidogo. Okay, sawa. Wacha tutaona kwenye ukubwa wake itamfikisha. Nonsense.